Unajua shabiki yako wa kwanza, kwa mfano leo hii bwana Brown alivyopiga shati yako nyeupe hiyo.
Ndio.
Toto mdogo.
Sitarudia tena kwa niliyokutana nayo hapa leo.
Lakini
Hii shati hamtoiona tena.
Lakini umesahau tai. Wa kwanza kabisa najua
Alafu hiyo inakuwaga kale ka necktie.
Kanecktie kake kale.
Najua pale
Mnanipamba ila sitarudia tena.
Najua pale mtu wa kwanza kabisa kukushangilia nyumbani unavyoondoka ni Mama Sala.
Of course.
Asa mwanetu yeye ni kawaida, yani alipo popote mke wake lazima amshangilie.
We.
Namzungumzia mke wa Lionel Messi La Pulga, Antonella.
Ndio.
Yani alipo Messi lazima, asa akishatoka mkeo watoto inabidi wakushangilie.
Sana sana.
Sasa kuna, yani Messi ana watoto watatu.
Ndio.
Kwenye watoto watatu kuna huyo mtoto mmoja kisanga.
Nani huyo?
Kuna mtoto mmoja anaitwa Thiago.
Ndio.
Thiago Messi. Yeye kijana kwanza, cha kwanza hapendi mpira.
Ndio.
Yani anaga time kabisa.
Kabisa.
Licha kwamba iliibuka taarifa hivi karibuni kwamba kijana labda amesajiliwa kwenye klabu ya Inter Miami ya pale nchini Marekani ambapo anacheza pia babake.
Ndio.
Kuna kipindi 2017 Messi mwenyewe alikiri wazi kwamba huyu kijana huwa anakuja uwanjani kuziangalia mechi za Barcelona kumshangilia Luis Suarez.
Okay.
Na huwa anaenda mbali zaidi, huwa anaenda uwanjani kuenjoy kucheza na mtoto wa Suarez.
Wewe. Sio kutazama mengine.
Sio kumwangalia baba yake. Alafu huyu kijana ni shabiki mkubwa wa Cristiano Ronaldo.
Kwa hiyo mtoto anaweza kuwa anapenda mpira lakini si shabiki wa baba yake.
Sasa hapo mtoto wa nyoka sasa amekuwa mjusi.
Unaona sasa?
Ni sawa tu.
Lakini ukiachana huyo mtoto Thiago ambaye yeye Messi anaona kabisa huyu si njia yangu na ni shabiki wa Ronaldo, kuna chawa wake huyu anaitwa Mateo. Yaani huyo babake akicheka naye anacheka.
Huyo daddy's boy.
Wewe. Like father like son.
Alafu kuna mtoto wa mwisho anaitwa Silo.
Silo.
Lakini wengi wanapenda sana story ya Thiago. Tunamzungumzia Lionel Messi La Pulga ambaye jana amechukua tuzo ya Ballon d'Or ya 8. Na ndo mchezaji mwenye tuzo nyingi za Ballon d'Or. Anayemfuatia ana 5.
Kwa hiyo kinyozi alikuwa sahihi.
Kinyozi alikuwa sahihi bana, yule kinyozi tumemsimanga sana jana. Kwamba kayamwaga nini na nini.
Sema mimi nimependa Messi mara baada ya kuchukua tuzo, akasema kabisa hii tuzo alikuwa anastahili Erling Haaland. Maisha bila unafiki hayaendi.
Nimekubali. Nimekubali. Yaani kama hayo ndio aliyoyasema.
Nimekubali. Amesema anaamini kwamba miaka ijayo Erling Haaland na Kylian Mbappe watachukua hii tuzo. Na kuna watu kwenye mijadala wanaamini kwamba hii tuzo imekuwa biashara. Yaani mara ya mwisho uhalisia ulikuwa 2010. Baada ya hapo biashara nyingi sana.
Nyingi sana.
Kwa mfano kuna jamaa akawa na review, kwa mfano kuna tuzo moja ameshinda jana Jude Bellingham. Wanaamini hii tuzo ilikuwa ya Jamal Musiala.
We. Kwa hiyo biashara zao ndio zinapelekea watu wengi wanaostahili wasichukue.
Biashara nyingi. Biashara nyingi. Kwa hiyo kifupi, zama za Cristiano Ronaldo na Messi kwenye Ballon d'Or zimeishia jana.
Ndio. Kwa wale wanaotutazama YouTube sasa hivi wanatakiwa kufahamu jana asilimia kubwa ya watu waliohudhuria ile hafla walivalia shati jeupe kama nililovalia mimi. Makofi kwao
Kwa hiyo ndo sababu.
Sawa.
tafadhali jamani.
Tutaangaza kwa undani kuhusiana na tuzo za Ballon d'Or, nani mwingine aliondoka na tuzo, timu bora pia klabu bora barani, yani klabu bora ya dunia mara ya pili mfululizo Man City wana deserve no doubt.
Vitamini asubuhi.